Hello guys, habari zenu, mnaendeleaje? Bila shaka natumaini mnaendelea vizuri, nami namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa. Asante Mungu kwa uzima, kwa afya na pumzi ya bure. Asante Mungu kwa zawadi ya maisha jamani. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo, haijalishi hali gani unaipitia, maana Mungu anajua hali unayoipitia. Tuseme asante Mungu kwa yote. Wale ambao wanapitia changamoto, poleni sana. Nina ndugu zangu kadhaa wanapitia changamoto, wamekaa na mishahara, mabosi zao wamekaa na mishahara kama miezi 3 hivi. Kiukweli Mungu mwenyewe awapiganie, maana hakuna anayeweza kuwapigania, ni Mungu tu. Tumtegemee Mungu na naamini jasho la mtu haliendi bure. Mungu awape uvumilivu kipindi hiki, maana sio rahisi mtu miezi 3 minne mshahara bosi ameshikilia na amechukua kila kitu, passport, bataka. Kiukweli Mungu mwenyewe atutetee. Nawaombea kwa Mungu jamani, wote mnaopitia hii changamoto. Kuna wengine pia wanapitia changamoto kwenye nyumba, mabosi zao wanafanya vitu ambavyo kiukweli hata kuvisema ni aibu. Ni aibu kwa sababu wana nguvu, lakini naamini hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Chochote unachokipitia, haijalishi bosi wako anakutishia mangapi, lakini hakuna mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Amini hivyo. Hata kama unaweza ukahisi hujawahi kuona mkono wa Mungu, hujawahi kuona jinsi Mungu anavyokutetea, lakini kuwa na uzima tu, elewa Mungu anakutetea na kupigania, na lolote ambalo unalipitia Mungu anaamini atakupitisha salama. Muamini tu. Mungu anakuamini, lolote unalopitia anajua mwanangu ana uwezo wa kulishinda. Kwa hiyo usimpe nafasi shetani, endelea kumwamini Mungu, haijalishi utapitia mangapi. Hata kama wakikudhulumu, Mungu atakuja kukutetea haki yako siku moja. Niamini hivyo. Yaani amini maneno ninayokuambia, muamini Mungu na wala usimtegemee binadamu, maana binadamu hana uwezo wa kukusaidia. Ndio kuna wakati Mungu anatuma watu kutusaidia, lakini ukimwamini Mungu utaona atakaowatumia kukusaidia. Tumwamini Mungu, okay? Haya basi, kwa kusema hivyo, na ningependa kusoma hiki kitu hapa kinachoonekana mbele yenu. Nitasoma kwa sababu mtu anaweza asione vizuri. Okay? Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Muscat, sanduku la barua 1170, postal code 133 way 3042, building 3291, Shatt Al Qurum. Namba ya simu alama ya kujumlisha 968 24 60 11 74 stroke 24 60 33 73. Fax 968 24 60 44 25. Email address tamascat@omantel.net.om. Website www.om.tz embassy.go.tz. Kumbu namba TZMAB, sorry, kumbu namba TZM stroke AB mkwaju yani, alafu 600 mkwaju 739 mkwaju 01 mkwaju B mkwaju 109. Mwenyekiti Jumuiya ya Diaspora ya Tanzania, tarehe 7 Mei 2024. Oman. Yahusu Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Oman umehamia jengo jipya. Kwa heshima naomba uhusike na somo la hapo juu. Napenda kukujulisha kuwa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 5 2024 Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehamia katika jengo jipya kutoka makazi ya zamani ya Madinat Sultani Qaboos, jengo namba 1798 na kuhamia katika mtaa wa Shatt Al Qurum, njia namba 3042, jengo namba 3291. Pamoja na mabadiliko ya jengo, njia za mawasiliano zote ikiwemo simu, fax na email zimebaki zile zile. Kwa mnasaba huo, ubalozi unaomba uwajulishe wadau wanaohusika kuhusu mabadiliko hayo. Naomba kuwasilisha.
Tahir B Khamis kwa niaba ya balozi. Okay? Jamani, namba ya simu nitairudia, alama ya kujumlisha 968 2460 11 74 mkwaju. Kuna namba nyingine 246 033 73. Okay guys, kwa hiyo sasa jitahidini wale ambao mnataka kufika ubalozi wa Tanzania uliopo Oman, ni Shatt Al Qurum. Zingatia hili kwamba ni Shatt Al Qurum area. Okay guys, nawatakieni kila laheri wale ambao mnataka. Kuna watu wamepanga kwenda kule. Kuna mmoja nilimtumia inbox hii location. Kwa hiyo jitahidi utakavyoongea na kama ni dereva mwambie unaenda sehemu hii, na ikiwezekana muonyeshe kwa muonyeshe hii nini hii copy ya barua hapa. Naamini utafika salama ndugu yangu, na Mungu akakutangulie kule, viongozi wakakusikilize, wakakusaidie, ukapate kusaidika. Usiogope. Napenda niongezee kitu kingine. Kuna muda mtu kwa sababu amekuja kwa njia za panya anaogopa kwenda ubalozi, anaogopa labda atawekwa sijui polisi au atarudishwa nyumbani. Vyovyote itakavyokuwa, lakini kama umefikia hatua una shida na huna msaada, msaada wetu sisi ni ubalozi. Haijalishi watakufukuza, watakufanya nini, lakini hakikisha umefika, kwa sababu ukifika utakuwa umefuata sheria kuliko kwenda mitaani. Na kama unajua kabisa una tatizo kubwa, na kama ni mgeni huwezi kujisimamia, jitahidi uende. Ubalozi ni kama wazazi wetu. Mzazi wako hata kama umemchukiza kiasi gani, lazima tu atakusikiliza, utapata msaada. Kwa hiyo msiogope, jitahidini mfike. Mungu atakutetea na atakupigania, hakuna cha kuogopa. Ukimwamini Mungu, Mungu atafanya njia. Wala usio na wasiwasi kuhusu eti watafanya nini, sijui watanirudisha nyumbani. Hata kama wakikurudisha nyumbani, kwani nyumbani umeua? Hujaua. Wakati hujaja hapa ulikuwa unapitia shida nyumbani, ulikufa, shida zilikuua, hazikukuua. Hata kama watakurudisha nyumbani, yote ni heri. Hujui Mungu anakuepusha na nini. Kwa hiyo kubali lile ambalo ubalozi watakushauri, kama utaafiki, kubaliana nalo, naamini wao watakushauri jambo zuri. Ni kama wazazi wetu. Kwa hiyo kama mzazi anakushauri kitu, yeye ameona kizuri zaidi. Kwa hiyo ni bora kusikiliza ushauri kama unaona shida ni kubwa. Okay guys, nawatakieni kila la heri ndugu zangu. Na wale ambao mnataka namba yangu nitaweka mwisho hapa. 78 48 48 52. Lazima hakikisha umeanza na alama ya kujumlisha ukaweka na 968. Bila hiyo huwezi kunipata kama uko nje ya Oman. Okay? Kila laheri ndugu zangu, na wale ambao wanapanga kuja nawatakieni kila laheri, Mungu awafanikishe, mfanikiwe mje. Kuna wengine wanasema mbona tunachelewa kupata visa, kupata nini? Jamani, kila kitu ni uvumilivu, nishawahi kusema. Bila uvumilivu huwezi kufanikiwa. Na huwezi jua, mimi siku zote naamini kama kitu kinachelewa au hakijatokea, naamini kuna jambo zuri Mungu alikuwa na mipango na wewe. Kwa hiyo usilalamike, usinungunike, sema asante Mungu, kama ipo itakuja, wala usifosi. Maana unaweza ukafosi ukaja kukutana na matatizo ukatamani kurudi. Kwa hiyo ni hivyo ushauri wangu ndugu zangu. Nilitaka niwashirikishe hiki kwa maana ni la muhimu. Usikose video inayokuja, nitakuja kuwapa mwongozo wa mikataba na sheria za hapa Oman kwa wageni na ambao sio wageni, okay? Ni muhimu kuvijua vitu kama hivi ndugu zangu, tukiwa hasa kwenye hizi nchi za ugeni. Kwa kusema hayo niishie hapa. Unaitwa mimi Happiness Kapinga, mama mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwaherini. Na asante sana kwa kuangalia, kwa kusubscribe na kulike na kushare na kucomment. Mungu awabariki jamani, nashukuru sana.